The problem with Africa is that those who have ideas have no power and those with power have no ideas. And that in many ways still informs. So you have all these ideas on how we can green Africa. I listen to you and I can see you are bubbling with ideas, but you don't have the power. And the fellow with power has completely no ideas.
Habari wa Kenya, kwa majina tena ni David Kimengere Waititu ambaye nataka kuongea na nyinyi siku ya leo. Ninaomba Mungu anisaidie kuwapea kila kitu kwa njia ile inatakikana na kila mtu aelewe. Today I'm targeting the 22 years up to 50 years. And why am I targeting the 22 up to 50 years? This is because we are made to understand from Atwoli and the likes of Muathe, who are misleading our president by telling him at the age of 61 he is still a teenage. Mr. President, I kindly ask you, please don't listen to these people. Listen to the multitude. If they are telling you that you will be teen at 61, this makes our friend William to feel ako kwa munyonyi. Tafadhali, Mr. President, Kenya belongs to all of us. And for this reason, I will start with a prayer. Baba Ithe wa kĩrĩkanĩro, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩndoka mbere yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Makĩria Baba Ngai ngĩkũhoya ũũgĩ mũthamaki wa muoyo, ona ngĩkũhoya Baba Ngai ũhũthĩre kanua gakwa Baba Ngai na meciria maku ũrĩa ũrenda njarĩrie andũ a bũrũri mũthamaki wa muoyo. Nĩ kahinda kanene Baba Ngai andũ arĩa wanacagũra Baba makaria na makaiguo Baba, aingĩ manaminwo Baba nĩgetha matikarie ma. No niĩ Baba Ngai nĩ ũhithĩte bũrũri-inĩ Baba Ngai wa ageni mũthamaki wa muoyo. O ta ũrĩa Baba Ngai wahithire Musa mũthamaki wa muoyo, o ta ũrĩa wahithire Juthubu mũthamaki, nĩgetha Baba Ngai nĩ ũndũ wa rũciũ. Na rĩu ndĩrenda kũgayana na Kenya o harĩa marĩ Baba Ngai na experience ĩrĩa tũrĩ nayo gũkũ mũrĩmo. Ndahoya Baba Ngai mathikĩrĩrie o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũguo Jesu Kristo ndahoya. Amen. Thai, thathaiya Ngai thai. Kwa ndugu zangu Waislamu, Ramadhan Karim, Allahu Akbar. Kama nilivyokuwa nikizungumza hapo mbeleni, nilisema Mungu anafanya mambo ya ajabu katika nchi yetu ya Kenya. Na yule kiongozi Mungu anayechagua ni mtu ambaye atakubaliwa na makabila zote 45. All leaders will accept him kwa sababu he is chosen. Na nilisema hatakuwa na madoadoa yoyote. And that's why I always insist hatakuwa na madoa yoyote. He will be listened to by the system. He will be listened to by his enemies. He will be listened to by his friends because he is chosen. Na ndio mara kwa mara ninasema people should not mistake. Na nimesema kwa mara nyingi Kenya ni kioo ya dunia. And I want to bring to your attention why I say this. Look at all our people. They are in the whole world organs which make decision. Currently, we have Mukhisa Kituyi. We have our former CJ Mutunga. Now he is everywhere. We have our literature guru in USA, Ngugi wa Thiong'o. We have our professor in Buffalo University in America, Mutua. All those mites, they make organs which rule the world. And where is my country? My country is ruled by people who are self-centered. And that's why I am making this appeal to the leaders, and particularly the sitting four, as Mr. Atwoli makes us believe. We have His Excellency Uhuru Kenyatta, his deputy William Ruto, Raila, and Atwoli. They have made us to understand without them, Kenya will go to blackout, which I don't believe. I want to challenge my members of parliament, both Senate and Chamber. I know my friend Muturi will listen to me. I know Mr. Lusaka will also listen to me. If our MPs are strong As they pretend to be. This is the high time to start with the Kenyans. And in particular, I will propose some proposal which I strongly believe will rhyme with the common mwananchi, hata na yule ako wapi atakubali na mimi kama mtanisikiza. First, I want to challenge His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta, you are in the highest office in Kenya, and I don't think kuna office ingine. I am worried, almost believing what Jalango once told us that yule rais alienda China wakiwa na baba, sio yule alirudi wakati walienda kuchukua loan, sio yeye. I am almost believing Jalango.
Huyu rais tuko naye mwenye amerudi kutoka China, ndio ule rais alienda China kweli? Let me just ask, if I'm wrong, please correct me. If I'm wrong, please.
Why? Our neighbor, Mr. Magufuli, the president of Tanzania, he refused the condition which China imposes to Africa so that we get loan. He remained a hero. Then, what follows? He said only a fool or a drunkard who would accept the condition which China gives before we take loan.
Na wawekezaji hao wanakuja na masharti ya ajabu, ni ya kichaa tu anayeweza kuyakubali. Anakuambia akijenga bandari pale, uhakikishe uendelezi bandari yoyote kutoka Tanga mpaka kusini Mtwara. Maana yake you are not allowed to construct any port. Ndio masharti wanataka. Ukishawapa pale, huruhusiwi hata kwenda ku collect revenue. TRA mnaisema iko hapa, hairuhusiwi kukanyagwa pale wakishafanya investment.
I don't challenge that we took loan, but I challenge the intention which we took loan for railway gauge, the modern railway gauge. Initially, Baba was in the helm of power when they negotiated. But after, there was rumors that the price was exaggerated so that few self-centered people would control the cargo system. What the repercussion? Madereva wengi walikosa kazi. Why? Because cargo wanataka walipwe cash, then the rail itself ilipwe na wananchi. This selfish is no good.
Na kiini hasa cha kutuharibia sisi kazi hapa Mombasa, kama clearing agents, kama transporters, kama all kind of businesses in Mombasa zimeharibika kwa sababu ya kitu kimoja tu, monopoly ya kutumia SGR kama the only source ya kupeleka mzigo Nairobi.
I am worried, where are we heading to? My fellow youth, kuna kitu nataka kuambia Wakenya, and particularly from my age and above. Kuna vitu nyingi sana mnapigania. Mmeambiwa mshikilie na Mutahi Kagwe. I support him wakati ameita youth. I support him. Lakini wacha niwaambie, we have a lot of opportunity in Kenya. A lot. Mi naona mnang'ang'ana tu kung'ang'ana ati mkuze manori ya ngui or avocado. Then you are following someone who have come with that idea. Wakati biashara itashika, mnatupwa nje. Mkitupwa nje, you protest, mnaekelewa, mmekuwa Mungiki, mnapigwa risasi, mnakufa. Mnaekelewa, mkiambiwa Sabaot land defense. Mnaekelewa mkiitwa cattle rustlers. Because you follow individual instead of fighting for the Kenya we want and the Kenya of tomorrow. Here I have one example. This is a lemon juice. Lemon itself. It is costing more than 600 Kenya shilling. Ninaichanganya na maji, ninakunywa. This one can grow any part of Kenya, from Ukambani to Loitoktok, everywhere. Lakini where are we, our youth? Wanasema avocado, wanasema nini?
I'm telling you, my youth fellow Kenyans, all these leaders we follow blindly, they have their own interest. Let me challenge them. In which way wamewahi kuingiza watoto wao wawe kwa polisi, wawe kwa kazi kidogo kidogo? You will never find them. And we pay them through tax. Lakini kwa nini watoto wao hawafanyi? That's why they will never care about civil servant salaries. Because watoto wao hawako. They will just need to go up where they will get millions. And for this matter, I challenge our MPs. Rais, kama vile nimesema, uko kwa ofisi kubwa sana. The next agenda I want after this nonsense of COVID-19 ambayo iishe, kwa sababu tulipewa pesa nyingi sana na IMF, 12 billion, kwa sababu walikuwa wanaona projection. Hata UN ilishangaa, Afrika mnachukua hivi. Nashangaa Kenya yetu imeweka more than 40 billion kwa COVID-19 ambayo haina dawa. Hiyo ni ya kununua nini? Last time I talked about kipande ambayo inatumiwa hapa. Last time nimeongea juu ya sanitizer ambayo inaharibu mikono. Why?